Habari ya saizi, nategemea kwamba uko salama. Sisi pia tuko salama. Inawezekana kuwa wewe ni mmoja kati ya wafanyabiashara wengi ambao wamewekeza muda na pesa nyingi katika kutengeneza website. Ulifanya hivyo ukijua fika kuwa uwekezaji huo utakuwa ni nyenzo muhimu sana katika ukuaji wa biashara yako. Cha ajabu ni kwamba baada ya uwekezaji huo, lakini mpaka leo hujapata email wala hujapata inquiry yoyote kutoka kwa wateja kupitia website yako. Usishangae wala usikate tamaa wala usiwe frustrated. Hiyo ni hali ya kawaida kwa website nyingi. Kazi yetu ya leo ni kukuonyesha sababu kuu ambazo zinasababisha website yako isiuze na pia jinsi ya kurekebisha ili kuirudisha tena website yako iendelee kuwa selling machine ya watu. Tafiti nyingi zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 75 ya watumiaji wote wa internet hutumia mobile phone zao katika kutafuta taarifa, kununua vitu na kufanya booking mbalimbali. Sasa je, website yako inaonekanaje kwenye mobile phones tofauti tofauti? Ikiwa haina mpangilio mzuri kwenye skrini ndogo za simu au skrini kubwa, inawezekana ikawa ni moja katika sababu za kuto kufanya vizuri. Hakikisha website yako ina uwezo wa kujiadjust na kuwa na muonekano mzuri kwenye skrini kubwa na skrini ndogo za simu, kwani wateja wanapokutana na website pages ambazo text au picha hazionekani vizuri, huifunga na kwenda kwenye website ambayo inaonekana vizuri. Muda ambao website yako unatumia kufunguka unaweza kukuza au kuua biashara yako. Kwa kawaida watumiaji wa website hutumia less than 3 seconds kusubiri website ifunguke. Ikiwa website yako inafunguka baada ya muda huo, hii inaweza ikawa ndio sumu kubwa ya kuua biashara yako. Website ambayo iko slow hutoa image kwa wateja kuwa hauko serious na you are unprofessional. Kuna tools tofauti tofauti ambazo unaweza kuzitumia kujua loading speed ya website yako. Mfano Google wana Speed Insight. Pia mwambie website developer wako apunguze ukubwa wa picha, kufuta unnecessary vitu kutoka kwenye website yako, pamoja na kuchagua reliable provider kwa website yako. Lugha iliyotumika kutengeneza website yako inaweza kuwa kikwazo katika kufikia malengo yako. Mfano, kama mwandishi wa website yako alitumia maneno magumu pamoja na maneno mengi ya kitaalamu ambayo hayaeleweki na wateja, hufanya kuwa wateja kuona kuwa wewe huna solution ya matatizo yao na hivyo kuondoka kwenye website yako na kwenda kwenye website nyingine. Ili kurekebisha hali hiyo, hakikisha kuwa lugha iliyotumika kwenye website yako ni rahisi kueleweka na ni clear, ambayo inaweza kueleweka na mtu yoyote. Watu hununua vitu kwa watu wanaoamini. Kama website yako haionyeshi dalili zozote za kuaminiwa, usitegemee booking au sales yoyote. Website yako ni lazima ionyeshe trusted signals. Mfano, kama wewe ni member wa labda association yoyote, labda TATO au IATA, au una certificate zozote au awards zozote ambazo ulizipata kutokana na performance ya biashara yako, hakikisha vyote vinaonekana vizuri kabisa kwenye website yako. Hii itakusaidia kujenga confidence na trust ya wateja. Je, website yako ina uwezo wa kumwelekeza mteja nini cha kufanya? Yaani ina call to action? Wataalamu wa digital marketing wanasema kuwa bila call to action ni sawasawa na duka bila cashier. Hivyo basi, ili ufanikiwe ni lazima website yako iwe na call to action ambayo ni nyepesi kueleweka na ambayo pia itamshawishi mtumiaji wa website yako achukue action ambayo hiyo action ataamini kabisa kwa action hiyo atasolve tatizo lake. Wateja huwaamini wateja wenzao zaidi kuliko kampuni yako. Shuhuda, yani reviews na au testimonial za wateja wako wa mwanzo huchukuliwa kwa uzito mkubwa kuliko maneno yako. Hivi ukiangalia website yako, kuna mahali popote ambapo developer wako ameziweka hizi testimonials? Hakikisha kila mteja unayemhudumia anaacha review zake, na pia hakikisha unajiunga na platform kama TripAdvisor au Trustpilot kwa ajili na unao encourage wateja waache review zao huko. Hivi unajua ni watu wangapi wanaingia kwenye website yako? Je, peji gani wanazozivisit na wanatokea wapi? Yaani kwenye marketing channel gani? Je, wanatokea Facebook, wanatokea Google au wanatokea wapi? Unafahamu umri wao? Je, jinsia? Hizi ni measurement muhimu sana kwako na kwa marketer wako. Je, website yako imeungwa na Google Analytics na unajua jinsi ya kuitumia? Kama bado, mpe assignment developer wako Aiunge website yako na Google Analytics na uanze kufuatilia data kutoka huko ili uweze kusolve matatizo ya website yako kisayansi. Website yako inatakiwa iwe 24/7 selling person wako, iuze biashara yako masaa 24. Umelala, umeamka, unatembea, unafanya nini, iwe inauza biashara yako. Ikiwa inashindwa kufanya hivyo, basi jaribu kucheki sababu kuu saba tulizoziainisha hapo juu. Lakini pia kama utahitaji ushauri wa kitaalamu zaidi, basi wasiliana na sisi kwa namba ya simu hapo chini ili pamoja tuweze kuifanya website yako iweze kurudi kuwa selling machine wako. Asante na siku njema.